Siku ya leo ni mwendelezo tu. Sisi tumekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba kwenye tasnia ya filamu basi hakuna sehemu ambayo ni kinara wa kuitetea, kuikuza, kuiboresha, lakini kuitangaza kwa kiwango kikubwa kama sio kupitia DSTV kwenye chaneli za Maisha Magic Bongo na Maisha Magic Poa. Nafikiri sio siri pia kusema kwamba sisi ndo tumekuwa viongozi. Yaani ukizungumzia level ya storyline ya tamthilia au filamu zinazopatikana ndani ya Maisha Magic Bongo ni kiwango ambacho unaweza kujivunia kulinganisha na kiwango kingine chochote kile duniani. Ukizungumzia jinsi ambavyo tumeona improvement mwaka baada ya mwaka, kwa kweli hatuoni aibu kujisifu kwamba tumefanya kazi kubwa kuhakikisha weledi kwenye kutengeneza hivi vipindi, lakini hata watu wanaokuwepo mle ndani, ikiwa na maana talent wale cast, viwango vyao vinaongezeka, na hii imepelekea of course kuwa na wafuasi wengi sana. Kwetu sisi channel ambayo inapendwa na watu wengi, ukiacha mambo ya mipira, michezo na kadhalika, Maisha Magic Bongo ni number 1. Kwanza naomba kwa sababu nyinyi ni wasanii na wengi mliopo hapa na wafanyakazi wa MultiChoice, mimi ningependa kwanza tujipigie makofi kwenye hilo. Siku hizi sio kawaida, yani sio kitu cha ajabu. Ukiingia nyumba yoyote ile utakuta sio asubuhi sio mchana, channel ya Maisha Magic Bongo namba 160 ndio iko pale, ina rotate siku nzima. Kina dada majumbani tena ndio ugomvi kila siku. Nyie mnaangalia TV tu, mnaangalia Maisha Magic, hamwachi kufahamu, hamfanyi kazi, ndio magomvi ya nyumbani. Sasa leo ni siku njema kwa sababu leo tunazindua tamthilia nyingine mpya, na kwa upande wangu mimi kwanza ni furaha kubwa sana kwa sababu watu walioko pembeni yangu ni watu ambao wana mchango mkubwa sana kwenye hii tasnia, na ndio maana tukasema hapana, hatuwezi kwenda kinyonge. Nafikiri kina Johari walikuwa na mpango ili jambo liende kwa staili fulani, tukasema hapana, lazima tuwaite waandishi wa habari, lazima waje kusikia kwamba leo tuna launch ili watu wasikose. Of course show imeanza, lakini tulisema lazima tuipige boost ili watu waweze kuelewa. Na hapa kuna message kubwa sana mbili. Ya kwanza, kama nilivyosema mwanzo, tumekuwa mstari wa mbele kuhakikisha tunaiendeleza, kuitetea, kuiboresha hii tasnia kwenye maeneo yote. Siku za karibuni mtaona kumekuwa kuna wasanii wengi sana vijana wapya upcoming, na wanafanya mambo makubwa sana. Na watu wengine wakafikiri labda watu wetu kama kina Mzee Hashim basi wao mambo yao ndio basi tena. Hapana. Sasa leo ni testimony kwamba wale ambao wanamfahamu Blandina Chagula yule wa enzi zile bado yupo, anadai na anadai kweli kweli. Wanaomfahamu kaka yangu, sijui anko wangu, mjomba wangu, bado yupo na wanadai kweli kweli. Kwa hiyo kuanzia tarehe 29 tulianza kurusha tamthilia hii ya Yolanda. Yolanda ambayo imeongozwa na mtayarishaji sasa ambaye ni kwa jina anajulikana kama Blandina Chagula, lakini tunamfahamu zaidi sisi wengine kama Johari. Tamthilia hii ambayo inaruka siku ya Jumatatu mpaka Jumatano saa 1 usiku na kurudiwa siku ya Jumamosi saa 6 mchana. Imeanza tu lakini tayari imeshakuwa gumzo, na sisi uzuri ni kwamba kuweza kujua kitu kizuri huwa haitumii muda mrefu.
Kwanza tunaona jinsi ambavyo watu wana subscribe, lakini tuna ripoti ambazo zinatuonyesha peak inavyokuwa kwenye kile kipindi ambapo kinakuwa kinaenda hewani. Lakini pia tuna social medias ambazo unaweza ukaona engagement inakuwaje, vile vile kwenye call center zetu. Kwa hiyo Yolanda imeanza. Mimi sitataka kuiongelea sana kwa sababu wenyewe wapo na tayari imeshaonyesha kwamba inakuja kuleta ushindani kwenye hii space ambayo siku hizi hakuna kulala. Watu wanafikiria ni jinsi gani wanaweza kuja kivingine. Na uzuri ni katika mwendelezo ule ule wa kwamba bwana, sisi wa Tanzania kwanza tunaipenda culture yetu, utamaduni wetu. Sisi tuna embrace mila na desturi zetu. Sasa hakuna mtu bora wa kueleza mila na desturi zetu, wa kuelezea hadithi zetu, mikasa yetu, furaha yetu, culture yetu kwa ujumla kama sisi wenyewe. Na tena kwa lugha adhimu kabisa ya Kiswahili. Na ndio maana sisi kwanza kupitia Maisha Magic Bongo tunasema hadithi za ukweli, reflection ya maisha yetu na Utanzania wetu hautahadithiwa na mtu mwingine yoyote zaidi ya sisi wenyewe wa Tanzania kupitia Maisha Magic Bongo channel number 160.
Pia napenda kuwashukuru sana waandishi wa habari kwa sababu kwanza nilipoingia nikaona kwamba mmeitikia wito. Ni jambo moja kubwa sana kwetu sisi. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Kwa hiyo natanguliza shukrani zangu nyingi sana kwenu nyinyi kwa sababu bila nyinyi jambo letu halitoweza kufika kule linakotakiwa kufika. Jina langu mimi naitwa Blandina Chagula, almaarufu naitwa Johari. Ndiye mtayarishaji au producer wa hii tamthilia ya Yolanda. Tamthilia ya Yolanda kiukweli imegawanyika katika nyanja tofauti, lakini zote zipo katika kufundisha na kuelimisha na kutoa zile fikra potofu kwamba katika maisha ya leo sisi kwa mfano wanawake wengi wanajua kwamba kwenye kupambana kwanza kuna umri. Alafu cha pili kupambana kwamba ukiwa wewe unafanya kitu fulani basi wewe si mpambanaji. Lakini mimi napenda kuambia wanawake wote kwamba hata ukiwa unauza nyanya wewe bado utakuwa mpambanaji. Ukiwa unauza uji wewe ni mpambanaji, kwa sababu unaweza kuendesha maisha yako kupitia kile ambacho unakifanya. Na pia tamthilia ya Yolanda imeweza kugusa katika maisha tofauti. Watu wengi wamedhania kwamba yani wale vijana tu ving'asti ndio wanaweza kulelewa, lakini kwenye hii series yetu imekuwa tofauti kidogo, kwa sababu hata libaba jitu zima lina tumbo lakini linalelewa na mwanamke. Yani mali sio zake kama mlivyoona mzee James vile. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tumeviangalia tukaona kwamba hivi vitu tuweze kuvileta katika jamii yetu, kuwaonesha kwamba jamani, usije ukajikatia tamaa kwamba mimi nishafikisha umri fulani hapa siwezi kulelewa. Utalelewa tu kwa njia yake ambayo ipo. Na pia tumeweza kuona kwamba malezi ambayo yanatokea kwa wazazi. Unakuta mzazi baba labda, yani tunasemaga kwamba maisha ya kulea mtoto katika labda masingomaza inaharibu mtoto, lakini hata tukiona kwa baba peke yake, kwa hiyo akilea mtoto wake, mtoto anaweza kaa na madhara makubwa sana, kwa sababu mzazi mmoja hawezi kukizi kumlea mtoto vizuri. Kwa hiyo hiyo tunafundisha kwamba jamani, ikitokea sawa, lakini tulikuwa tunaomba sana wazazi waweze kulea watoto wao kwa pamoja. Na tamthilia yetu hii imeweza kushika nyanja tofauti. Iko katika mambo ya Kiswahili, Uswahilini, yani kisema Uswahilini, na pia ipo katika mambo ya yale maisha ya kishua. Katika maisha ya kishua watoto wengi wanaharibikiwa kutokana na malezi ambao wanakuwa nao kutumia pesa hizo za wazazi wao. Mtoto anaharibika kwa sababu anajiona kwamba kila kitu mimi nitaweza, babangu ana hivi, mimi naweza hivi. Kwa hiyo sisi watoto wa Uswahilini tunawaita wale daddy say. Wale daddy say wale wanaharibikiwa kutokana na yale malezi ambayo wanapewa. Kwa hiyo napenda kuambia kwamba yani katika hii series ya Yolanda hakuna ambacho kitakosekana. Na ni kila kitu kilichopo mle kina maana yake. Yaani tu watazamaji wasiache kuangalia hii tamthilia. Ni nzuri sana, sana sana sana. Siwezi kusema sana nikapitiliza, lakini mimi napenda kila mtu akae chini aangalie. Na inaonyeshwa kuanzia Jumatatu, Jumanne na siku ya Jumatano kupitia Maisha Magic Bongo chaneli 160 DSTV. Kwa hiyo kama mtu hana kingamuzi, anatakiwa tu, yani sasa hivi ni simple sana.
Unapiga tu simu, unaletewa popote ulipo pale pale. Ukifika unaweza kununua kingamuzi chako. Kama kimeisha mtu anaweza akalipia ili maisha mengine yakaendelea, kwa sababu unaweza ukasema sisi ni waongo. Na hii tamthilia imeshiriki wasanii wengi ambao ni wageni katika tasnia. Nikisema ni wageni katika tasnia namaanisha kwamba ni watu ambao wameonekana lakini bado hawajafikia vile kwamba tumeshazoea ukiona kuna tamthilia imekuja mpya utamuona fulani, utamuona fulani. Lakini kwa upande wangu mimi kama producer nilisema hapana. Hapa tumeunganisha watu wawili. Kwanza wasanii ambao walicheza zamani na wasanii ambao wamecheza sasa. Tumetaka kufanya hivi kwa sababu tumetaka kuchanganya akili ya sasa na ya zamani. Jamani, asikudanganye mtu. Asikudanganye mtu. Watu wa zamani au niseme wasanii wa zamani wana kitu wanacho. Na wasanii wa sasa nao wana kitu wanacho. Sasa vile vitu ukiviunganisha unaweza ukapata kitu kingi kikubwa. Maana watu washaanza kulalamika, oh, tamthilia imeweka watu wa zamani, sijui nini nini imeweka watu wapya. Hapana, tumeweka hivyo kwa sababu kila msanii ana haki ya kuonesha kipaji chake. Kwa hiyo ataoneshea wapi kipaji chake kama sisi maproducer tusipomweka? Kwa hiyo hii tamthilia yetu imechanganya wasanii wa zamani, imechanganya wasanii wa sasa na imechanganya wasanii wageni.